Tanzania. Kwenye ligi Simba hatuna masiala hata kidogo. Tunachotaka ni alama tatu. Hatujalishi tumecheza mpira gani. Tunachotaka ni alama tatu na target yetu tunyanyue kwapa. Ikifika mwezi wa 4 mwakani kama Mungu atatuweka hai, na tuambie wana Simba zangu waende masaluni mbalimbali, kama una saluni nyoa nywele za huku kwa ajili ya kunyanyua kwapa.
Oyo, ubaya
Tunataka tunyanyue ndoo.
Pamba waliahidiwa mamilioni wakiwafunga nyinyi, unalizungumziaje?
ubwela. Huu ni ubaya ubwela.
Kaka, Mungu sio Baba Aziza. Mungu sio Baba Aziza.
Baba Azizi.
Mungu, narudia tena kuambia, sio Baba Aziza. Mungu analolitaka lake lolote pale linafanikiwa. Unaweza ukaidi watu. Kwanza tumefika Mwanza, wale pamba hawapo, wana wiki nzima wanaishi Shinyanga. Wanalala chini kwa imani wanazozijua wenyewe.
Nasikia mlienda na staili ya Bismini, ndio nini hiyo?
Si watoto wa mjini sisi. Yule mkuu wa mkoa akajifanyia mtoto wa mjini, kumbe sisi wa long time tuko kimjini mjini na tumebateka kula sembe lilikuwa inaitwa kengele tatu, tumekula vile vile mkate wa sia. Na sisi vile tukaenda naye kimjini mjini na mambo yakawa kimjini mjini. Pamba hakuamini macho yao, tukapiga pila sato pasi Pamba. Mambo yakuwa mengi kivile, tumepata alama tatu sahihi. Ndio hicho kilichotokea kaka.
Uzi mpya wa Simba Ulaya, pasi milioni.
Uzi tangu nimeununua hujatoka mwilini. Una madini fulani hivi kama ya na sabuni mchanganyiko wa maji. Na perfume kidogo, yana tatu.
Madini. Madini mapya hayo.
Yaani hayo madini yana mchanganyiko wa sabuni, maji na perfume. Kwa hiyo ukivaa inajifua yenyewe tu.
Ndio.
Hii inajifua yenyewe afu hata inuki ng'onda. Sunderland katutendea haki kudadadeki. Mwanza uliza tuenda Mwanza hii. Uliza Tanzania hii kima cha chini 100,000. Japo mwenye Sunderland anasema 45,000. Na zimeisha. Kushile babuje. Napongeza katua jezi.
Watu wamegombania.
Wamegombana kwanza wameziona.
Na watani zenu wametoa uzi.
Kaka. Simba Sports kwanza nampongeza sana mwekezaji wetu. Amezingatia kumleta mzabuni ambaye anazingatia jezi zetu nyekundu na nyeupe.
Na nyeupe ndio.
Bado hatujahamishwa. Ujue mtu anaweza kaka kwenye madaraka afu akajikuta kama anakuhamisha kijiji fulani na kupeleka kijiji kingine.
Ndio.
Mtani sasa hivi njano ana.
Nani?
Mtani njano ana.
Ana nini?
Si baada ya kungatwa na nyuki wakawa sasa macho haoni vizuri, godi wanasema njano, kwisha habari yao.
Wanasema hata mwaka 95 kina Shabani Nonda walivaa jezi zile.
Ushasema hadithi sungula kamkaba tembo hizo kaka. Kila mtu ana rangi zake hizo asilia alizotuachia babu zetu. Kijani msitu. Njano unajua nini?
Madini.
Ndio rangi walizotuachia babu zetu kwa upande wao. Kwetu sisi nyekundu unajua na maana gani? Nyeupe na magari hujui? Nyeupe rangi unazopenda malaika bwana. Wewe vipi kakaangu? Uko wapi bwana?
Mashallah, mashallah, mashallah.
Wako nchi gani kakaangu? Sasa hizi rangi sisi bado viongozi wetu bado wanazifuatilia na bado wanaziheshimisha. Hizi rangi nyingine ni mitoko tu kama kawaida, kama mimi unavyoona wewe church nimeingia nao, paroko kaniangalia mara mbili, ananiambia jambo pasi milioni, nikamwambia jambo paroko.
Kama Man City.
Paroko.
Simba tunalaa, Simba tunalaa.
Ukwenda kuungama na hii jezi ilikuwaje? Maana uliniambia ulienda kuungama.
Ilikuwa Jumamosi, maana mimi kila Jumamosi lazima nitubugi dhambi zangu.
Malaika wakasemaje?
Ilinikuta Mwanza, nilitubu dhambi zangu na nini kusudi Jumapili ya leo ninge chachi kweli nimeingia. Ijezi kama unapata bahati mbaya labda malaika anataka kutuelewa kutoa umevaa hii, anakupita na kuchukua uliovaa jezi yako ya gold. Hii anakuacha. Kudadadeki ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Malaika mwenyewe kaikubali.
Kaka, chumvi ya mawe. Hapo wote waangalie. Nani kapendeza wote tu, nani kapendeza hapo?
Simba Ulaya.
Pasi milioni. Jamani sijapendeza?
Umependeza mwanangu, umependeza. Ubaya, ubaya, ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Poa poa paka ajengewi banda.
Ubaya ubwela.